Wanafunzi 17 katika shule ya msingi ya Olokurto huko Narok walianza kujibu maswali ya karatasi ya sayansi majira ya saa 4 na dakika 10 asubuhi, kinyume na wenzao nchini walioanza saa 2:30. Inasemekana karatasi za mitihani hiyo zilitoweka kwenye mazingira yasiyoeleweka, huku mwalimu mkuu katika shule hiyo aliyekuwa amezibeba karatasi hizo akikamatwa.
Sasa hii mtihani ya hiyo shule ni nani alishuka naye?
Labda ni hao askari, kwa sababu sikumbuki vizuri, kwa sababu tulipewa tu mtihani kwa teachers.
Afisa mkuu wa elimu katika kaunti ya Narok James Nyaga, hata hivyo, anasema mtihani huo uliendelea bila vikwazo.
We did all what was possible for the 17 candidates to have the papers.
Lakini kwa watahiniwa 104 katika shule ya msingi ya Uhuru Gardens hapa jijini Nairobi, Jumatano ya leo haikuwa siku ya kawaida. Ujio wa ghafla wa Rais Uhuru Kenyatta aliyeandamana na waziri wa elimu Amina Mohamed katika shule yao uliwapa taswira tofauti kama ilivyodhihirika katika nyuso zao. Watahiniwa hawa wakipata fursa adimu ya kushauriana na hata kusalimiana na kiongozi wa nchi
How many presidents are here?
ambaye pia aliwatembelea darasani na kushuhudia kufunguliwa kwa karatasi za mitihani.
So we're wishing you success and offering prayers as well. Yeah? Okay. Good luck, everybody. Thank you. God bless you.
Naibu wa Rais William Ruto naye alizuru shule ya msingi ya Musa Gitau katika kaunti ya Kiambu, ambapo pia alishuhudia jinsi mitihani hiyo ilivyoanza na kuendelea. Kwingineko huko Laikipia, mtahiniwa mmoja aliyefaa kushiriki KCPE alipatikana akiwa amefariki kwenye bwawa lililoko karibu na boma lao. Inaarifiwa mvulana huyo wa miaka 16 alitoweka nyumbani kwao siku 5 zilizopita. Huko Kisumu, maafisa wa polisi wamemtia mbaroni mtahiniwa aliyekuwa ametoweka kwa siku 2 mfululizo. Mwanagenzi huyo wa shule ya St Mark Nyabera alipatikana akiwa amejificha katika nyumba moja eneo la Kachok huko Nyalenda. Hadi sasa wanafunzi zaidi ya 10 wamefanya mitihani yao wakiwa hospitalini kutokana na ujauzito uliowalazimu kufanya mitihani yao hospitalini baada ya kujifungua wakati mitihani hiyo inaendelea. Kesho itakuwa siku ya mwisho ya KCPE mwaka huu, huku watahiniwa hao wakimalizia na somo la masala ya kijamii. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.